Ni kwamba wito kwa serikali kuimarisha miundombinu ambapo kadri teknolojia mpya zinavyoendelea kubadilisha ulimwengu. Vijana wavumbuzi nchini wameisihi serikali kuwekeza katika miundombinu ya kisasa ikiwemo maabara ya kompyuta zenye uwezo mkubwa wa kuchakata data. Kulingana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Zetech, vifaa walivyonavyo haviwezi kuendesha programu za AI kutokana na uwezo mdogo wa kuchakata taarifa. Akizungumza baada ya chuo hicho kushinda katika mashindano ya Pan African Robotics Competition mwaka 2025 nchini Senegal, Kelvin Muridhi na wanafunzi wenzake wametaka wizara ya ICT kuanzisha kituo cha ubunifu cha AI nchini, huku wakisema kuwa hatua hiyo itasaidia kusuluhisha changamoto kuu za taifa na kuimarisha nafasi ya Kenya katika teknolojia ya kisasa.
As a university, we have done our very best to provide as much resources as we can. But as you realize, in the field of these emerging technologies, we need a lot of computational powers, and therefore we need to set up labs that are well equipped to support innovations, especially in AI, robotics, machine learning, and we need equipment that are able to support or give the processing powers for these applications to be developed and put out there. So the government could come in and provide facilities or infrastructures that can be able to that can enhance and enable the students to be able to continue with their innovation journeys.
So my appeal to the government is that to support the local AI innovations, especially in the area of compute power. We lack infrastructure to support our own AI innovations.
We tend to jet lag our economy, even like systems like the Kenyan cadastre system that is used to register mines. It's not that very much on the data. It does not give pinpointed locations on the data, whereas with Miner AI we are giving pinpointed locations of where the mine is.
Our project was to develop a robot, mostly a software that we were to insert to a robot. Then the robot was supposed to navigate through maize plantation. Due to the obstacles, it was supposed to maintain its stability, head and some sensors, try and sense the soil.